Masuala ya afya sasa, ambapo baadhi ya madaktari kutoka kaunti kadhaa humu nchini wametishia kugoma iwapo mkataba wao wa kurejea kazini waliokubaliana na waajiri wao hautatekelezwa. Katika hospitali kuu za kaunti ya Machakos na Kiambu, madaktari hawajalipwa mishahara yao ya muda wa miezi 3 sasa. Ali Manzu na taarifa hiyo.
Madaktari wa hospitali ya Machakos Level 5 kaunti ya Machakos ambao walisitisha huduma zao kwa wagonjwa na kuandamana hadi katika afisi kuu za waajiri wao. Madaktari hao wanalalama kwamba licha ya kuwekeana mkataba wa kurejea kazini na usimamizi wa kaunti ya Machakos, gavana wa kaunti hiyo Alfred Mutua amedinda kutekeleza ahadi waliowekeana na madaktari hao.
Nimekuwa nikienda kwa ofisi za county kuongea na CEC County Secretary, lakini hatujapata maagizo kuhusu mishahara yetu ya miezi 3. Walisema kwamba walikuwa wanangojea president atoe directive, aandike barua, akaandika akatoa, na bado sasa hatujapata mishahara. Kutoka jana vile tulikuwa tumeamua tunaenda picketing leo, ambayo tuliamua last Friday, tukaomba protection kutoka polisi jana jioni, hata mishahara ya April yenyewe haikuwa imefika.
Juhudi zao kukutana na gavana Mutua ziliambulia patupu, huku wakiahidi kuendelea na shinikizo za kupata haki yao. Katika kaunti ya Kiambu mambo ni hayo hayo, madaktari wakiulaumu uongozi wa kaunti kutowajibikia makubaliano waliotia saini.
We see a lack of goodwill from the county governments in the implementation of the return to work formula. A good example is the lack of payment of arrears and salaries which were accrued from December last year. Despite the goodwill from the national government, which we thank, and despite funds being available, the county governments have failed to pay doctors their dues from December.
Pia wamelalamikia hatua ya kutopandishwa madaraja huku wakitoa makataa mapya kwa baadhi ya kaunti.
Up from promotion and people who are seconded by the national government, especially specialist doctors, and these are our consultants. Despite them being seconded from the national government, the county governments have failed to approve them. They have also failed to pay them salaries from last year. These specialists provide a very critical role in our hospitals.
Imeingia siku ya sita kwa madaktari katika kaunti ya Nakuru wanaoendelea na mgomo baridi wakitaka kulipwa marupurupu yao. Ali Manzu, KTN Leo, Nairobi.